We will heal through other process. Maybe alikuwa na heal through kupata mtu mwingine, wewe ndio ulitoka, akukufukuza. Unaona? So ungekuwa, if I was you, if I decide to walk away of something or rather walk out of something, coming back would not be an option and start fighting the person that I'm finding there. I would just be moving on na niishi maisha yangu. So sasa pia utuambie Chichi, this please, moderators, siko kwa live zenyu, mfungue live zenyu mni mute huko. Mimi sipendi most of you here hamna akili na mtaki kuambiwa ukweli. That is why we are where we are all the time. Moderators, kafungue live yako ni mute huko please. Niko kwa live ya Chichi. If Chichi does not like my opinion, anaweza ni drop. Me, I talk to her, I have a personal number and I can communicate with her. Sijakuja hapa kusimba ama kulick nyash. Nitasema ukweli na ukweli ita set most of us free. Chichi ali walk away. What are the all essence of hizi vita, Chichi? Umekuja kufight, you want to come back ama it's just a jealousy perception of you coming to see him with somebody else because you already have your place. Wewe tuambie unataka kurudi kwa Mkamba ama umekuja tu vita because umepata Mkamba na mtu mwingine? Please. Thank you very much. Na nimemute. Na mnifollow, main account yangu imepigwa block ya mkundu.
Aya, thank you Biggie. Mkamba,
Yes, Bishop.
unanisikia? This is my question. Kanda, guys, naomba mnipatie wakati kidogo hawa majamaa wangu. Mkamba,
Yes.
Chichi akitoka kwa nyumba, what was the agreement? Mlikosanania nini? Juu I've been trying ile simu nilikuongelesha, niambia wewe ulikuwa umefanya si gas mara like what was the issue mkaachana? Hadi leo sijaelewa. Nimekuwa nikikutafuta sikupati kwa simu, most of the time uko busy. What happened? Na mli agree aje?
Mi tuliamka tu vizuri.
Mhm.
Nilikuwa nafaa kupika breakfast. Nilikuwa so kwenda kuangalia gas nikapata imeisha. Nikatumia ile kitu ya kuchemsha maji, kuchemsha maji ya kuoga, nichemshe ndo niweze kutengeneza kahawa. So the moment ali wake up akapata nikihelp kutumia hiyo nini ya kutengeneza kuchemsha maji ya kuoga,
Ndio.
akaniuliza, nikamwambia, "Babe, gas imeisha, kama unaweza nisaidia to refill gas inaweza kuwa poa." Kutoka hapo she never take the drink I was prepared for her. Akaanza kusema yeye amechoka, hata mi nikasema nimechoka. So after that akaanza kusanya vitu zake one by one, tukiwa kwa kamera, akasanya akasanya akasanya, akacall huyu msee wa nduthi, akakuja, hebu chukua dawa iko hapo ya macho, iko hapo kwa bed. Akakuja akanini, akaenda tu vizuri nikiwa kwa kamera, na yeye akaenda hivyo hivyo. After that she started opening her life, she has moved on. The first place to shelter ilikuwa ile nyumba tuliacha huko. Akaenda akashelter for 2 days. After that akatafutiwa nyumba huko juu, iko side ya kitanda hii side.
Mm. So nataka uclear kitu hapa, au kufukuza Chichi, yeye ndiye aliamka akapanga vitu zake, ukiona tu akatoka.
After that akaenda. Yeah.
Mhm, endelea.
So akaenda akahave her fun, which I appreciate them very much. They supported her.
Mm.
Wakamsaidia akahave her own rental house, akaanzisha maisha. So amekuwa akiendelesha deal zake. Mi I don't follow hapa nini, nimekuwa nikimpea time na maisha yake. So even me nikiuliza shule nasema niliambia Baba Vikia the first, mimi nikaachana na hiyo story. I don't like talking about other people businesses. Nikaachana na yeye. So amekuwa akiendeleza biashara yake, mi naendeleza zangu. Sometimes mi nikaona hii nyumba ni kubwa kukaa peke yangu. So ilikuwa juzi, kuna siku nilikuwa huko kwa nini, kwa furnitures. At the moment huyu dem alinichat na tukapatana huko flyover Kware. So she tell me, "I would like to know your place.
Akahave a sleepover. Jana nilimwacha kwa nyumba. I left for job. Nikampata hapa. So this was the second time. So hivyo hivyo tu. So today
Mhm.
mweke macho. Ndo akanini. Today ndo amekuja asubuhi. Kuja asubuhi.
So huyu mrembo huyu msichana mrembo hapo ni girlfriend wako mpya, si ndio?
Yeah.
Okay. Okay. Aha, endelea.
So asubuhi ndo amekuja.
Mhm.
Because I knew ni destruction anataka kufanya na I could not let her in because mi ingekuwa peke yangu nikilet her in.
Eh, hatukusikii.
Hizo shida zinaweza enda kuletea huyu msichana wenyewe ama mtoto wenyewe apigwe, afanyiwe kitu, the end of the day I'll be blamed. Unaona? So nikasema tusifungue mlango.
Mhm. Mhm.
So she ended up calling a caretaker. Caretaker, they had a negotiation on how to crack the window. Waka crack the window. They had no way through. Akafungua tukaenda kwa bafu because she was also weird of her harmness. Akakuja sasa, wakaita huyo jamaa wa nduthi, wakaanza ku break in the door, ikakataa. They had to took over their feeling back door, wakakuja wakaharibu mlango. They entered in and whatever I was trying to protect, actually watu mmeona, mmeona venye amekuwa harm kwa huyu msichana mwenye hajamkosea, I'm the problem, anaanza kumfight back. Mi mwenyewe ndo nilimleta hapa, hafai kumquestion. The end of the day alikuwa ashamove. So my problem was,
Mkamba, Chichi ametoka 2 days. 2 days ushapata msichana mwingine. Have you been cheating on Chichi before? Like umekuwa na msichana huko nje? Nataka kuniambia ukweli. Hii wakati mlikuwa pamoja. Have you been cheating on Chichi before? You ni just 2 days and Chichi kutoka hapo kutafuta nyumba blah blah blah. Have you been a faithful boyfriend or husband to Chichi?
No. Actually hata yeye unaweza muuliza. Unaweza muuliza. Tumekuwa